Hujambo mtazamaji wa Huwa TV, mimi ni Crispin Kakwaya. Karibu kwenye magazeti Jumatatu ya leo Mei 11, ambapo magazeti yamekuja na taarifa mbalimbali hivi leo. Kubwa zaidi ni juu ya ukosekano wa sukari, lakini pia kubwa jingine zaidi lililojitokeza hivi leo kwenye magazeti mengi hivi leo ni juu ya dawa za kutibu korona zinazoendelea kuvumbuliwa kila maeneo hapa nchini. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii hivi leo wanaandika Zanzibar yaibua tena hoja ya kujiunga na OIC, taarifa kwenye ukurasa wa pili. Ofisi ardhi mikoani rasmi, iko pia taarifa utaikuta. Ubunge wa Mwambe shirika kumshtaki Ndugai korti kuu, ni baada ya spika huyo kutupa barua ya Chadema iliyomtaka afanye maamuzi gani. Taarifa ipo kwenye ukurasa wa pili, Nipashe utaikuta. SIDO ya JPM yamtengenezea viwanda 4500 na ajira maelfu, ni taarifa kwenye ukurasa wa tatu, Nipashe utaikuta. Gazeti la Uhuru ukweli daima linaandika shehena ya sukari ya tua ni mzigo mkubwa uliopakuliwa kwa saa kadhaa bandari ya Dar es Salaam. Kuna habari picha hapa ikiwa inaonyesha sukari inashushwa. Lukuvi atangaza neema nchini. TLP yampitisha rasmi JPM kuwania urais 2020. BAKWATA yataka misikiti ifunguliwe, ni taarifa kwenye gazeti la Uhuru ukweli daima. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kuna taarifa inaandika waliopona kwa dawa ya NIMR wasimulia, ni taarifa kwenye ukurasa wa pili. Makandarasi goigoi wa REA kutemeshwa asilimia 10 ya malipo, taarifa kwenye ukurasa wa tatu. Kiongozi Chadema amvaa Mbowe, Mrema aeleza sababu za kumpitisha JPM Oktoba, ni taarifa kwenye ukurasa wa pili gazeti hili hapa la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa mbele wanaandika mambo haya manne kukabili athari za korona, ni ushauri wa wasomi na wanasiasa kuhusu namna ya kulinda uchumi. Wasema itabidi iandaliwe bajeti ndogo kwa kuwa ya sasa haiakisi hali halisia. Polisi yahusisha waganga wa jadi mauaji ya watu 34 Geita, taarifa kwenye ukurasa wa tatu. Iko pia taarifa inasema mafuriko nyumba ya Mungu yaharibu makazi kaya 132. Gazeti la Majira linaandika sukari yauzwa kwa kificho Dar na mikoani, ni kutokana na wauzaji kuogopa kukamatwa kwa kukiuka bei. Sasa kilo ya paa hadi kufikia 4,000, maduka mengine yaishiwa. DC Chonjo atoa amri kukamatwa kwa mkandarasi, ni taarifa kwenye gazeti la Majira. Iko pia taarifa inaandika baraza la madiwani laagiza watumishi watatu kukamatwa. Kalemani asema mkandarasi atakayeshindwa kukamilisha REA kukatwa asilimia 10, ni taarifa kwenye ukurasa wa 4. Utafiti wa baini chloroquine haiwezi kutibu korona. Ofisi za ardhi kila mkoa sasa zaanza rasmi, ni taarifa kwenye ukurasa wa tatu. Gazeti la Fikra Kinifu Mtanzania Mei 11 linaandika sukari ya sakwa kila kona nchini, wafanyabiashara wapandisha bei mitaani, sasa yauzwa 4,000 kwa kilo. Waziri Bashungwa aeleza mikakati ya serikali. Hiyo ni taarifa ambayo utaikuta kwenye ukurasa wa 4, na kuna habari picha hapa, wafanyabiashara na watu mbalimbali wakiwa wamepanga foleni wakisubiri sukari kama vile wanawahi kuingia uwanjani mechi kubwa kabisa ya Simba na Yanga, penginepo unaweza ukazungumzia hivyo, lakini sukari imekuwa adimu. Diwani mbaroni kwa kuhamasisha kupigwa kwa DC, mengine yaibuka kuondolewa kwa meya Ubungo. Taarifa kwenye ukurasa wa 4 utaikuta. Gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima inaandika Chadema yafanya maamuzi magumu, Mbowe aongoza kikao cha kamati kuu kidigitali akiwa lockdown nyumbani kwake. Sukari kaa la moto yaadimika kila kona, waziri asema korona ni kikwazo, wananchi wa haha. Baba ashikiliwa kwa kudaiwa kumchinja mwanaye. Taarifa kali kwelikweli hii kwenye ukurasa wa 7. NEMC TANESCO wapewa siku 10 kufanya nini tena? Taarifa hii sasa utaikuta kwenye ukurasa wa pili. Kurasa za kimichezo zina taarifa mbalimbali, mtazamaji wa Huwa TV. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Kanda afuta usajili wa Ivory Coast Simba, chama la wana wabaya langoni kwa adui. Sasa rasmi Tuisila asema na kuja Yanga, aitaja Simba ni kama msuva mpya wa Jangwani. Meddie Kagere bado saba tu, bado saba kivipi Kagere? Taarifa hii kwenye Mwanaspoti utaikuta. Real Madrid yakubali yaishe kwa Paul Pogba. Nipashe linaandika kocha Azam wasifu FIFA kumjibu, Lamine Moro aomba miaka 2 Yanga, ataka kujifunga hadi mwaka 2023. Uhuru wenyewe anaandika Ndemla hapakaliki Simba, Mgunda atoboa siri. Ni siri gani? Ipo kwenye ukurasa wa nyuma kabisa gazeti hili hapa la Uhuru, ukweli daima. Asante kwa kuwa nasi mtazamaji wa Huwa TV. Mimi ni Crispin Kakwaya.